Mbaazi, mmea wenye maajabu. Mbaazi ni aina ya mikunde inayopatikana kwenye maeneo mengi nchini. Mikoa ya kusini kwa maana ya Lindi, Mtwara, Ruvuma inastawi kwa wingi zaidi zao hili. Mboga hii ina manufaa makubwa kwa mlaji. Kimsingi inasaidia kupunguza uzito. Hii ni kutokana na kuwepo kwa kiwango kidogo cha mafuta. Kwa wanaosumbuliwa na tatizo la kisukari, mbaazi zinasaidia kurekebisha kuwa katika hali ya kawaida. Wanaosumbuliwa na magonjwa pia ya moyo na matatizo ya kukosa choo kwa muda mrefu, mboga hii pia inasaidia kuondoa matatizo hayo. Mmea huu unapandwa mashambani, unatumiwa pia kama tiba na kinga tangu enzi za babu na bibi zetu. Waliutumia kukinga nyumba zao na kutibu maradhi mbalimbali. Aidha, mmea huu pia una msaada katika mambo mengi. Ukiweka ndani ya nyumba ni kinga inayoweza kupambana na watu wabaya. Majani yake pia yana kinga. Wenye tatizo la hedhi isiyo ya kawaida watumie jani la mbaazi lenye sehemu tatu. Baada ya kuponda na kupata juisi, itie katika kifuu cha nazi kisafi, tia katika moto kisha kunywa asubuhi kabla ya kula chochote. Kwa kawaida kina mama wanatakiwa kwenda hedhi siku 3 hadi 5. Inapozidi ama kupungua linakuwa ni tatizo linalohitajika kupatiwa ufumbuzi. Tumia jani la mbaazi kama nilivyoeleza hapo juu. Au chukua robo kilo ya mbaazi, changanya na kiasi kama hicho hicho cha mtama. Saga pamoja, tumia unga wake kila asubuhi kabla ya kula chochote katika maji moto ama uji mwepesi unaorekebisha hali hiyo. Mizizi ya mbaazi inasaidia wenye madhara ya kaswende, gonolea, wanaume wenye tatizo la kushindwa kutoka mkojo, hata wenye maambukizi katika njia ya mkojo maana ya UTI. Chukua mizizi ya mbaazi kiasi cha kujaa mkono. Osha vizuri kisha chemsha kwa muda wa dakika 15. Kunywa kikombe kimoja cha chai kutwa mara 3. Naweza kusema kuwa dawa hii ni tiba nzuri kwa magonjwa ambayo yameshindikana hospitalini. Kwa wenye tatizo, karibu katika makao makuu ya kutolea huduma yaliyopo Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam, ambako utapata maelezo ya kina ya namna sahihi ya kutumia mimea ama mmea huo. Pia tunatibu kutumia tibalishe na virutubisho. Karibu sana tukuhudumie, karibu tujue afya yako na karibu tupate kujua kwa pamoja.